Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na kujuzwa matukio mbalimbali. Nadhani wengi tunafahamu jambo ambalo limekuwa likiendelea. Kama wewe ni mtu ambaye upo karibu na mitandao ya kijamii hususan kwa nchini Tanzania ama kinachoendelea nchini Tanzania, utakuwa umeona video hii. Hii video bana ni video ambayo inamuonyesha bwana Konde Boy akiwa ndani kwake na akionyesha muonekano wa ndani, muonekano mpya wa ndani ya jumba lake la kifahari ambako wanapaita Konde Village. Yes, hii ni sehemu ambayo kwa namna moja ama nyingine ni mahala pa kujidai kwa Konde Music Worldwide. Ni sehemu ambayo Harmonize anaishi hapa, lakini pia ameonyesha kama unavyoona, kaonyesha ukubwa wa sebule yake, lakini namna ambavyo sitting room imepangwa, chumba kidogo cha studio ambayo iko nyumbani, so na mambo kama hayo. Wengi waliona kwamba ni sehemu ya maandalizi, huku wengi wakisema hii nyumba imepangwa ama inapambwa upya kwa sababu ya kumpokea Kajala ambaye kwa namna moja ama nyingine ndiye ambaye anatarajiwa kwenda kuishi eneo hilo. Sasa maswali mengi imekuwa, je, hawa watu wamesharudiana au imekuwaje? Sasa unajua ni kwa nini Harmonize kafanya mapinduzi hayo na mabadiliko hayo? Je, tayari Kajala ameshamuelewa na kurudisha moyo nyuma? Ungana nami sambamba kwenye hii video nikikujuza kinachoendelea mpaka muda na wakati mwingine ambapo taarifa zitakapokufikia, lakini Hatua TV tunahakikisha haupitwi na hili. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia na kisha kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Ikumbukwe hivi karibuni ilianza kwa kuonekana bango mitaa ya Dar es Salaam ambako ni Kinondoni by the way, lakini pia ni wengi hawakufahamu nani ambaye alikuwa ameliweka bango hilo ama ni nini kilichochangizwa ama kilichosababisha kuwepo kwa bango hilo. Lakini siku moja baadaye ikaja kujulikana kwamba Harmonize ndiye ambaye aliweka bango hilo, huku akiwa na lengo moja tu la kumwomba radhi mpenzi wake, la kumwomba radhi Kajala ambaye wengi tunafahamu walikuwa kwenye mahusiano ambayo yalikiki kwa kiwango kikubwa sana na yalizungumziwa sana na watu. Sasa siku nyingine iliyofuata akaonekana akionyesha mandhari ya ndani kwake namna kulivyo, na stuff kama hizo, mpangilio mpya wa nyumba yake pale Konde Village, hii ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kumpokea mwanadada Kajala. Nikukumbushe kitu kimoja, kipindi Harmonize anafanya listening part ya album yake ya High School akiwa Marekani, alizungumza kipindi anazungumzia wimbo wa I'm Sorry ambao aliomba ni kama nisamee. Yes, by the way, alimzungumzia Kajala, alimzungumzia Sara, lakini Kajala alimzungumzia zaidi kwamba ni moja kati ya wanawake ambao walikuwa wakimjali sana, kwamba anaweza akatoka maeneo mihangaiko, anasema kama unavyojua vijana unaweza kusmoke kidogo shisha na hivyo na stuff kama hizo, lakini anakuambia nenda kaoge kwanza ndo uje. Na wengine anakuambia, anasema kabisa ni mtu ambaye of course alikuwa anajali na ana uvumilivu wa hali ya juu, hawezi akakuruhusu uje on the bed bila ku take shower na stuff kama hizo. Kwa alinifanya niwe msafi kupita kawaida. Sasa tafsiri ya ule usafi ambao Kajala alikuwa akiusisitiza kwa mpenzi wake Harmonize ni usafi uliofanyika ndani kwa sasa. Ukiangalia mazingira katika hiyo video ilivyo, mazingira ni safi kabisa, vitu vimepangwa uzuri kabisa, TV pande zote mbili, lakini pia namna ambavyo seats zimepangwa ni very attractive, yani ni usafi wa hali ya juu, moja kati ya kitu ambacho kimewavutia watu wengi sana. Sasa usafi na ubora huo, wengi wanasema ilikuwa huenda ikawa ni sehemu ya kumsubiri na kumpokea mwanadada Kajala, kwamba moja kati ya watu ambao wanatarajiwa kutumia nyumba hiyo ikiwa katika hali ya usafi basi ni Mama Pau. Na recently tumeona kabisa kwamba Harmonize amekuwa very depressed na anawaza sana kupita kawaida. Kiuhalisia ni kwamba ana mawazo kupita kawaida mpaka inafikia hatua ku break up na Brianna, sababu kubwa imekuwa ni Kajala. Uhitaji wake mkubwa wa yeye kuwa na Kajala ni moja ya vitu ambavyo vimechangia, lakini aliumwa Harmonize na kuwa serious kabisa. Mwijaku athibitisha kwamba katundikiwa drip 3 kwa sababu ya msongo wa mawazo. Jamaa alikuwa stressed mpaka akaugua kabisa na akatundikiwa drip 3, na baadaye akaja akamshukuru bosi wake, I mean manager wake, nikimaanisha Jembe ni Jembe ambaye ni dokta kabisa. Amesema asante kwa kunijulia hali mara kwa mara, nashukuru kwa simu zako za kila mara. Saizi angalau namshukuru Mungu niko poa. So hii imekuja kudhihirisha dhahiri kwamba kumbe mwamba ni kweli alikuwa anaumwa na alikuwa anaumwa vibaya mno, si kitoto. Hali haikuwa nzuri wala haikuwa njema kwa upande wake, ingawa wengi walibeza, lakini amekuja kuthibitisha kabisa kwamba kiuhalisia hakuwa sawa na alikuwa anajisikia vibaya, yani anaumwa kupita kawaida. So hivi ni vitu tu ambavyo wengi wamekuja kudhihirisha kwamba huenda kumbe mwamba haigizi wala hafanyi maigizo namna yoyote, yuko serious kwa sababu issue mapenzi bwana, kila mmoja anajua mwenyewe anachokifeel. Na alisisitiza kabisa kwamba asingetamani watu wengi waingilie hili swala kwa sababu ni personal, ni la kwake binafsi, na ndio maana mpaka meneja Chopa ukimpigia simu anakuambia yeye masuala ya bango na issue hizo hafahamu. Muulize kuhusu mziki wa Harmonize unaenda wapi, project gani zinakuja, ila kuhusu hilo swala la bango yeye hafahamu chochote. Sasa hii ndio inakuja kutupa picha ya moja kwa moja kwamba Chopa anatumia busara ambayo Harmonize kaitaka, kwamba hili swala la yeye na Kajala ni la kwake binafsi na si la kampuni, hivyo hawezi akawaweka watu wengine katika danger zone ama katika majukumu ya kumjibia wakati hawafahamu ni kitu gani ambacho yeye anakifeel ndani ya moyo wake. Lakini sambamba na hili watu wengi wamekuja kuzungumza kwamba kapo ya Kajala na Harmonize kuna uwezekano mkubwa ikarejea, kwa sababu Konde Village, Konde Music Worldwide, Konde Fans wamelivalia njuga sana swala hili. Wamekuwa wakizungumza mara kwa mara, wamekuwa wakimtagi Kajala kupita kawaida, ambayo inaonyesha dhahiri kwamba wanamuhitaji kwa nafasi kubwa sana. Wanahitaji kuwa naye, wanahitaji arejee katika maisha yao, wanahitaji awaandalie misosi kama wengine wanavyosema, hujawahi kuonja msosi ambao Kajala ameupika. Ni mwanamke ambaye anaweza kupika, anajali na alikuwa ana take care family. Of course kama unavyojua Konde Music Worldwide is a huge family. Kuna watu wengi pale, kuna watu kibao, ni kama familia kubwa kabisa. Lakini unaambiwa Kajala alijua namna ya kuitekea, namna alivyoishi nao, na ilikuwa poa sana. So Harmonize anapolia, watu wanakuwa wanaelewa ni kwa nini saizi mwamba huwa analia kwa kasi kubwa kiasi hiki. Ni kama watu wengi wameshaanza kuelewa kile ambacho Harmonize amekibeba ndani ya moyo. Lakini maandalizi ya hili dude bwana, maandalizi ya hii nyumba na ishu kama hizo inaonyesha dhahiri kwamba Harmonize anaweza akampokea mpenzi wake muda na wasaa wowote ule. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe na kugusa alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kulike, kucomment na kushare.